Ya kisiasa. Ndugu yangu, imewadia wakati tukataa ujinga na kumbafu ya Ministry of Education include TSC. Imefika wakati hadi Nancy Macharia aende nyumbani, akanyage na ende akienda. Tumechoka na ulka, ugandamizaji na dhuluma ambayo tunaona ya kwamba tunazidi kupoteza kule kuchao. Aibu, fedhea ya kwamba tumeona Cardinal Otunga ilikatwa matokeo zao za mtihani. In a few days wanatoa matokeo ya mtihani. Kwani ni uchaguzi ama ni matokeo ya benki? Mandugu zangu, mtihani tunajuanga inatolewa matokeo ya mtihani one and for all. Aswa tulikuwa na system ambayo baada ya kukula Krismasi ndio matokeo inatolewa. Lakini hii hulka ya Machogu na ukumbafu yake, I'm sorry to say that. La kwanza ni ujinga. How comes a whole minister anataka kutuambia kwamba mtihani ilitolewa mwaka jana? In a new year tunaona kwamba then inatolewa tena mtihani ya matokeo ya mtihani mwingine. Wakenya sio wajinga, bwana Machogu. Na hii iendee sawasawa Mr. William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, kwamba tumechoka na huyu mtu wako. Kama alikataliwa na Kisii County, county moja ilimkataa, how comes unatuletea reject ati asimamie mambo ya elimu? Wa Kenya hatujawahi ona tangu hii dunia iumbwe, hatujawahi kuwa na waziri yenye ofio kama bwana Machogu. Ni ofio, mandugu zangu, ni ofio. This guy haelewi chochote kwa masuala ya elimu. Aibu, fedhea, ni dhuluma kwa wazazi na kwa watoto. Angalia this raundi. Kama Cardinal Otunga ati unataka kuniambia a whole learners wana join second university. Mandugu zangu, tutoke kwa jinga na mambo ambayo tunadanganywa. Tunazidi kupoteza hadhi ya elimu. Tunazidi kupoteza hadhi ya Kenya. Angalia juzi tu, mwaka jana tu Disemba, serikali ya Nigeria imeanza kukataa ili ukienda Nigeria ya kwamba uko na certificate, umegraduate katika chuo kikuu ya Kenya, wanakurudisha tena kwa masomo. Kwa sababu gani? Hulka na kumbafu kama hizi akina Machogu. Mandugu zangu, ni fedhea, aibu, aibu. Najua saa hii mnakaa mna celebrate kama serikali ati mtoto wako ampita. Hajapita mtihani. Hizi ni vitu ambao wanabuni katika kwenye wizara ya mtihani. Mandugu yangu, afadhali ujinyime na afadhali ukuwe maskini lakini usomeshe mwanao. Afadhali ukose kupea mwanao Kenya nataka lakini upee mwanao elimu. Lakini elimu gani tutapea watoto chini ya serikali William Ruto, chini ya serikali, chini ya uongozi wa Machogu? Ni elimu gani? Ni bure. Hadi Kenya tulikuwa tumeshimika hali ya juu. Leo hii nchi kama Nigeria anatuambia kwamba ati ukifusi ndani ya Kenya, ati kama wewe ni lawyer, wewe ni professor, wewe hakuna itambuliki Nigeria. Mandugu zetu, William Ruto awache kutuchezea wa elimu ya watoto wetu. William Ruto na serikali yake na Machogu yake awache kuchezea elimu ya watoto ya Wakenya. Ya kwamba hizi ulka na ujinga ambayo tumeona sasa wamenyamaza, wamefunga midomo zao, wamefunga masikio. Lakini aibu yenye tumeona katika hii matokeo ya mtihani ambayo tumefanywa hii mwaka jana, hii matokeo tumeona hii, mandugu zangu, na aibu, fedhea, aibu. Hatujawahi kuwa na minister kama huyu, hatujawahi kuwa naye. Tumekuwa na Sam Ongeri from Kisii, haikuwa analeta vitu kama jinga hivi. Tumekuwa na Fred Okengo Matiang'i, hatujawahi ona ujinga na ukumbavu kama hizi ya Machogu. Sasa unatuambiaje? Ati ani unataka kuniambia hii matokeo ya Cardinal Otunga kwa nini haikutolewa na zile ya kwanza? Kwa nini? Alafu wazazi na walimu wanapiga makofi ya kwamba watoto wao wameifuzu wanaenda university. Mandugu zangu, wakifika pale wale ndio watoto wakienda university wanatoroka. Kwa sababu amefuzu kukuwa daktari na haelewi chochote. Huyu mtu amefuzu kukuwa engineer na haelewi chochote. Kichwa ni bongolala kwa sababu ujinga na kumbafu ya Machogu na Nancy Macharia kwa mambo ya commission TSC. Mandugu zangu, we must to work proper to change our system of education. Bila hiyo tunazidi kupoteza mandugu zangu. Afadhali William Ruto hata kama ni nini, afadhali tujaribu na Belio Kipsang.
Hata kama ni hiyo, tujaribu hata na Wilson Sossion. Afadhali tunataka wale watu wamekuwa kwa hii system ya education. Afadhali angalia hii transfer, hii mambo ya mabadilishano ya cheo ya mamlaka. Fred Matiang'i alipoacha tulikuwa na the late Magoha. Magoha alifanya kazi nzuri. Sasa asante, tunatoa Magoha tunaleta mtu mbongolala hajielewi, mtu ambaye amequalify ya political science. Unatuletea mtu ambaye amesoma mambo political. Mtu ambaye amesoma political na mambo ya education inaingia na wapi? Mr. William Ruto Rais, this is enough is enough. We cannot sit and watch our children. Na hii mtu wako Matiang'i anazidi kupoteza, mtu wako ya Machogu anazidi kupoteza watoto wetu. Lazima change hizi vitu. Na kama uta change tutachukua mamlaka sisi kama wananchi wa Kenya. Kwa sababu elimu imebaki kama kikaragosi. Hakuna mahali tunaelekea kama Wakenya. Hakuna, nothing done. Since Machogu take office, nothing done. Eh? Vitu vya kupanga tumetenga, tumeweka, mimi Kenya nahuzunika zaidi. D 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 D. A whole school. Pia mwingine imekatwa matokeo ya mtihani. In a few days inatolewa. Kwani Wakenya ni wajinga, Mr. Machogu? Mr. William Ruto, Wakenya si wajinga. Kama umetunyima chakula, umetunyima ajira, umetunyima chochote, unazidi kutufinyilia kwa masuala ya mambo ya uchumi. Afadhali tufinyilie kwa uchumi, lakini system ya elimu turekebishie, afadhali angalau tupee watoto wetu elimu. Afadhali tunyime, tukuwe na maisha ngumu, lakini tusomeshe watoto ile kitu ambayo inaweza kuwasaidia. Si hiyo jinga ya Machogu na hii ambayo tunaona matokeo ya ghasia ghasia inaletwa. Alafu tunasema tuko na Minister of Education. What? For what? Minister gani? Ya umbwa. Watoto wetu si wajinga na watoto wetu si mahali ya kuletewa mtu ambaye hajielewi akili yake. Machogu kama akili amezeeka jinsi amezeeka, apelekwe nyumbani. Na this thing lazima Mr. Rais afanye kazi kwa bidii, afanye mabadiliko kwa haraka pesa. Hatuwezi kaa tunaona haya ikitendeka ndani ya nchi yetu na tunakataa, tunakaa tunaangalia ati tuko na president ya kazi gani? Tafadhali Mr. William Ruto, we know very, very well wewe ni rais ya tupingi, lakini masuala ya kuhujumu watoto wetu tutakataa. Masuala ya kugandamiza watoto wetu kwa elimu tutakataa. Masuala ya kuchezea maisha ya watoto wetu wa baadaye tutakataa. Masuala ya elimu yetu ambayo unataka kuharibu tutakataa. Hatutarudi katika ile mambo ya giza ya kitambo ya Moi ambao watoto wako wanasoma. Hatutakubali na hatutarudi huko. Hatutarudi huko Mr. William Ruto. Hatutarudi huko. Na kama hiyo ndio nia yako ili uharibu mambo ya uchumi, uharibu tena mambo ya elimu, uharibu tena mambo ya masomo ya watoto wetu, ili watoto wabaki kama hawana chochote. Hatutakubali kukuwa wajinga ndani ya Kenya yetu. Afadhali tukose chakula na tusomeshe watoto katika njia mwafaka, njia ambayo anastahili. Hatutakubali. Hii hatutakubali. How comes? Matokeo ya mtihani inatolewa baada ya siku fulani na tunakataa, tunakaa, tunasema ati iko sawa, mwanangu amefuzu, mwanangu amepata grade mzuri. Wapi? Anapeleka wapi? Huyu mtu ambaye mwanao amepata grade mzuri, mpeleka university. Uone umepeleka ng'ombe, umeuza ng'ombe ukapeleka ng'ombe nyingine. Afadhali mwanangu afail, nijue kwamba amefail, kuliko hizo kumbafu na ujinga ya kina Machogu na William Ruto. Ndugu zangu wa Kenya, mahali imefika hii serikali inaenda kuhujumu kila kitu. Kila kitu. Wameanza na matokeo ya mtihani, watoto wakuwe bongolala. Wamekuja tena ya pili kunyamasisha mambo ya CDF. Mambo ya tatu wamekuja sana kunyamasisha masuala ya kusupport elimu national government. Hiyo wameondoa na wamekanyaga na wametulia. Mandugu zangu, Mr. Rais, heshima ni kitu mzuri. Afadhali tukulipie tax vile unataka, lakini maisha na elimu ya watoto wetu tafadhali tuachie, tujaribie, tuletee mtu mwingine, hata kama ni Mkale, tuletee yule Mkale ambaye akili yake iko timamu, anastahili kujua masuala ya elimu. Si Machogu. Machogu is a dunderhead. That guy haelewi chochote. Haelewi chochote kwa elimu, haelewi. Haelewi nothing. Nothing. Lazima Mr. William Ruto rais, hii lazima ubadilishe. Hata kama Machogu, sijui Machogu, sijui Machieta, hata kama rafiki yako kiasi gani, huyo Machieta toa kwa education, peleka nyumbani. Na kama ni muhimu sana kwako Mr. Rais, wacha kuwe waziri wa watoto wako wa elimu, si watoto wetu wa Kenya. Hatutakubali ujinga na ukumbafu ya failure ya serikali ya Machogu na William Ruto. Kama unadhamini Machogu kushinda watoto ya Wakenya, tafadhali wacha huyu Machogu akuwe waziri wa elimu ya watoto wako ama wajukuu wako Mr. Rais. Tafadhali hapo. Sisi kama Wakenya, Mr. Rais, tumekataa hiyo jinga ambayo tunaona kwa masuala ya education. Tumekataa hiyo jinga ambayo tunaona kwa TSC. Tumekataa. Tawe Mr. Rais. Mahali imefika, imefika kikomo. Tumechoka na ulka, ugandamizaji na dhuluma, jinsi tunadhulumika na ndani ya serikali ya William Ruto. Tax umepandisha, hali ya maisha hakuna ajira, bado unapea bongolala kwa mambo ya education. Watoto wetu wamefail. Bwana, tutoke kwa jinga wa Kenya. Wa Kenya tutoke kwa jinga. Tutoke kwa jinga. Hii Kenya ni yetu, lazima sisi ndio tukomboe. Hii Kenya ni yetu. Heshima ni mzuri. How come wanasiasa wanatudharau hadi kwa watoto? Utapea mwanao nini? Kama huwezi pea mwanao elimu, utampea nini? Wakenya tutoke kwa jinga. Hii ni ujinga ambayo tutakubali. Tutoke kwa hiyo jinga. Hii ni ujinga zaidi. Tutoke katika hiyo jinga. Tumekaa chini tunangoja matokeo ya watoto. How comes? Wanaenda kuenda wapi? Huyu mtoto ukipeleka university hawezi. Hatoshi. Mtoto haja qualify university, anapelekwa university for what? Anaenda kufanya nini? Failure yenye ameibiwa mtihani na Machogu. Wakenya, we must to be very careful in this government. No. Lazima to change tactics yetu kama Wakenya. Tusipo Wakenya, tusipo jihadhari, tusipo utaenda hospitali na utakufa kwa sababu umepata failure yenye aliibiwa mtihani na Machogu na serikali ya Ruto, akaenda kukuwa daktari. Akifanya upasuaji, kisu na makasi inabaki ndani ya tumbo yako. Wakenya, tusimame tukataa ujinga ya masuala ya education. Elimu ya Kenya inazidi kuharibika. Masuala ya elimu inazidi kukufa Wakenya. Wakenya, elimu yetu inazidi kuanguka. Wakenya, elimu yetu, elimu inazidi kuharibiwa na William Ruto na Machogu. Wakenya, tuamuke tukatae. Afadhali tuwalipie tax wakule vile wamezoea kukula, lakini mambo ya elimu warekebishe. Nchi yenye hakuna elimu ni nchi ambayo imekufa. Mandugu zetu, hiyo ndio kweli ya mambo. Nchi yenye haina elimu ni nchi ambayo imekufa, na William Ruto anatuua. Anatuua kwa elimu, kiuchumi, nchi haiendi mbele, inazidi kuanguka. Gharama ya maisha ni ngumu. Kila kitu ni ngumu. Tuelekee wapi? Bado unapinga makofi, hey, unashangilia William Ruto. Mtoto wako yule mtoto ambaye amesoma na bidii yake, wewe kama mzazi hauna uwezo wa kumsomesha. To change wa Kenya. William Ruto nia yake na waziri wake tunapoteza. Tunapoteza. To change. To change siasa yetu wa Kenya. To change wa Kenya, to change. Tubadilishe. Tusipojirekebisha sisi kama Wakenya. Wakenya tusipojirekebisha, mtoto wa Ruto, mjukuu wa Ruto, mtoto wa Machogu, mjukuu wa Machogu, hawasomi kwenye public school, hawasomi, wala hutasikia siku moja ikitangazwa na mambo ya wao sijui walipata grade gani, hautasikia. Tutoke kwa jinga. Wakenya, kumbuka watoto hao, mjukuu wa Ruto, mtoto wa Ruto, wanasoma private school yenye ambao walimu wameifusu na wamehitimu. Lakini kwetu sisi tuwapige hao mabwana makofi na shangwe, lakini watoto wetu wanazidi kuboronga. Kwa sababu gani? Ukumbafu yetu, na tunakubali ukumbafu ya kina Machogu na serikali ya Kenya Kwanza. Tubadilishe siasa zetu, tubadilishe msimamo yetu, la sivyo baada ya miaka 5 hii Kenya utajua kwamba mambo ya elimu kwisha. Tuchange. Tunaona na kwa macho na tutaka kuchukua action. Tuchukue jukumu letu ya kurekebisha system ya education. Masuala ya elimu lazima turekebishe sisi kama Kenya, si wabunge. Mbunge mtoto wake asome public school. Kumbuka, Mimi na wewe lazima tusimame Kenya mzima, tukatae ujinga, irekebishwe na ianze kurekebishwa kwa TSC kwanza. Hayo ndio maoni yangu. Kama kuna masikio sikia, kama huna masikio sawa, ngoja uone na macho yako. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima, mtetezi ya wanyonge. Niko hapa kwa niaba yenu. Chochote ambayo itafanyika nitakuja kuelezea yale maovu inafanyika. We cannot sit and watch our country. Thank you.